Mwa afya basi yanaangaziwa na kupewa kipaumbele ili kuweza kutoa huduma za kufaa kwa kina mama na watoto humu nchini. Karibuni tena. Nitaanza nawe Sandra, baada ya kuzungumza na wakunga kutoka maeneo yale ya Nyanza na magharibi mwa Kenya, je, wanasema hata wakati wamezungumza basi sauti zao zinasikizwa?
Wanasema hivyo kwa sababu hata vile tumekuja hapa na Eunice, hata wanasema they now feel more valued, they feel heard.
Naam.
Na baada ya hiyo wanataka sasa vile wameongea, sasa tuanze kufanya action.
Naam.
Na a lot of these actions are call to actions to, so ni call to actions to the government. Kwa sababu wamesema vile the top demands that they have around their education and training, around their infrastructure, around their recognition.
Naam.
Sasa wanataka sasa tufanye action, yani tuende tufanye hii campaign, kutumia hii evidence tumecollect pamoja. So yes, they've been heard and now they are ready to walk this journey. Pia wacha niseme kuwa hii campaign si ya Kenya tu, hata si ya Nyanza, it's not a regional thing, ni campaign global.
Naam.
Last year COVID ikianza, hii WHO, they declared it being a decade for the nurse and the midwife. Kumaanisha sasa kila mtu wanasikiliza wakunga globally, which also means investments zinakuja, pesa inakuja, resources zinakuja ili tuanze kufanya hii campaign, with the end goal being tupate hii afya ya uzazi iwe quality na iwe na heshima.
Naam.
So it's a global agenda.
Aha. Eunice, najua kwamba umehudumu kwenye hospitali kama sijakosea. Manake nadhani kwamba kuna changamoto moja. Wakenya wengi hawaelewi tofauti ya daktari, acha nimuite gynecologist, na mkunga. Wakati ambapo anaenda pale kwenye hospitali anaona gynecologist, wakati anajifungua amefanyiwa upasuaji ama amesaidiwa kujifungua, yasema kwamba yule ndiye mkunga. Tofauti iwapi? Wakenya wanatofautisha namna gani? Na wakati wa mama kujifungua, uwezekano kwamba kuna mkunga pale ni kwa kiasi gani?
Wacha nianze na uwezekano wa mama kujifungua atakuwa na mkunga ama gynecologist.
Naam. Naam.
Jinsi unavyojua, Nick, ma hospitali za umma ukipata like gynecologist anahudumia kutoka kiwango cha 4, level 4, ndio penye utapata gynecologist wa kwanza.
Naam. Naam.
Na kuna level 1, 2 and 3 penye hakuna gynecologist.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo mama akija kwa hizi levels, mtu wa kwanza kuhudumiwa naye ni mkunga. And wamama wangapi wanaweza kufika ile level 3, 4, level 4, 5, 6?
Five. Naam.
Ni wamama wachache sana ambao wanafika hizo levels. Ni wengi wa wamama wanahudumiwa kwa level 2 na level 3.
Naam.
Hapo ndio penye wakunga wako wengi. But still hata wanapoenda mahospitali, daktari ambaye unasema gynecologist is supposed to come in wakati wa complication, kama shida imeingia.
Naam.
So mtu wa kwanza mwenye kuhudumia mama ni mkunga. Na tunaelezewa na ICM. I'll keep on referring to ICM because it's the umbrella body that guides the midwives. So ICM inatueleza normal labor, normal birth, even preconception. Preconception, kabla mama apate ujauzito, mama akiwa mjamzito na wakati wa kujifungua na even baada ya kujifungua na kale katoto ambako kamezaliwa baada ya kujifungua, wako under midwife unless unaona kuna uwezekano wa shida. Na tunafunzwa hata tukiwa training, mnafunzwa kujua that huyu mama anaweza complicate. So kama ataweza kucomplicate, huyo ni mama ambaye anafatwa na gynecologist. But generally wamama ambao ni normal, huwa tunasema uzazi ni kitu cha uzazi ni normal. No, uzazi ni kitu chenye inatakana kifanyike very normal. Lakini in case kuna shida ndipo daktari anaingilia, who is a gynecologist. But kuna zile complications still zenye tumesomeshwa tunaweza handle at our level. So a midwife who's been trained inatakana kuwe na ile akili na ujuzi ya kujua nafika hapa, na hapa ni kwa daktari.
Naam.
Nimeeleza difference?
Iko sawa, iko sawa, lakini kuna swali lingine ambalo watu wanauliza, mbona siku hizi tunashuhudia kwamba upasuaji unafanywa sana, na wakati upasuaji unafanywa kuna kama ulivyotaja kule vijijini, unapata kwamba wale kina mama wako kule vijijini, kuna uwezekano kwamba hawa midwives ama wakunga kule wamewaona, wamekuambia hali ni kwa namna hii kuanzia pale mwanzo, lakini sasa akienda kujifungua pale kwenye hospitali, kuna wakati ambapo pengine atapata kwamba anaambiwa anafaa kufanyiwa upasuaji.
Yes.
Unajua namna gani ama unajua ni wakati gani wa mama kufanyiwa upasuaji ama kujifungua kawaida? Nani ambaye anaamua?
Mtu wa kwanza kuamua ni nani mwenye ata path ni midwife.
Naam.
So midwife anapoona mama anajua huyu ni mama mwenye ataenda mpaka apate uzazi wa kawaida.
Naam.
Na huyu naona kama kuna shida kidogo ambayo inahitaji aonekane na daktari. Na most of the time unapata kama mkunga mwenye ujuzi, tuseme mwenye amesoma na ana ujuzi, ameona huyu mama hataweza kuzaa normal, there is a high likelihood huyu mama ata undergo cesarean section, ata undergo upasuaji.
Naam.
Yeah, sio kusema kuna wale wenye wanaweza like complicate bila kujulikana rahisi na wanaelekea maybe upasuaji.
Naam.
So upasuaji of course umeongezeka kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. One, tunaenda mahospitali kama wakati umeisha, na hapo ndio huwa tunasema sometimes ujuzi ni muhimu, kwa sababu kuna mama ambao wataenda kwa yule traditional birth attendant ambao wanasaidia sana by the way, lakini unapata anaweza shindwa kujua sasa huu ni wakati wa kurefer.
Naam.
So that's why huwa tunasema mama yoyote katika nchi yetu at the moment inatakana aonekane na mkunga ambaye amesoma, amehitimu kwa ukunga na anayeweza kujua kama kuna shida na kama huyu mama ataendelea vizuri.
Amehitimu. Naam.
Yes.
Sandra, kwa hivyo sasa juhudi nchini tuzungumzie pengine kina mama wangapi ambao wanaonekana kama alivyotaja inafaa kuwa ni mkunga mmoja kwa mama mmoja. Hapa nchini tunazungumzia kiwango cha huduma ya kina mama na wakunga kwa kiwango gani?
Tunasema hiyo standard it's a standard.
Naam.
Kama imesema kutoka ICM vile anasema, that is what should be felt at the lowest level, at your level 1, that is what should be felt.
Naam.
Lakini naweza sema hivi kwa hata kwa hii utafiti, and it's also linked to your last question around cesarean, kuna vile wamesema kuwa in terms of respect, heshimu ya hii profession ya ukunga, wanasema kuwa there is no collaboration. Hata hii issue ya CS wanasema even between the mkunga na the doctor. Ukienda hospitali unapata the person who has the last word is the doctor, right?
Daktari.
And it comes back to the issue of who are they being respected as wakungas? It comes back to how is there investment? Kuna investment, are they being hired in terms of even that ratio? Kwa sababu tukielewa kuwa the midwife, the mkunga is the primary healthcare giver for the woman, then we'll see more investment. We'll see more investment in terms of wako wangapi kwa hospitali and the ratio they have with the women. Tutaona the difference in terms of even the respect and how they talk to the other doctors, how they talk to the nurses and how they are treated and differentiated with the hawa wakunga wa vijiji. So it comes around. It comes back to how we respect them, how we recognize them, and how they invested in.
Na pengine tukimalizia malizia kwa hivyo kufikia sasa hii kampeni imeanza lini, inaenda mpaka lini, ni mambo gani ambayo mtakuwa mnaangazia kwa kifupi tu?
Okay. Hii kampeni imeanza hii mwaka, tuseme from January ni tu sasa tumefanya utafiti na ripoti imetokelezea, lakini pia nilisema we are in a decade of the midwifery, year of the midwife. So tutaona for the next 10 years till 2030 a lot of conversations kuhusu wakunga in Kenya between now, katika sasa na next year. Be ready to see a lot of work, a lot of voices from the midwives. Na wanasema nini? Wanataka kuheshimiwa katika hii profession. Wanataka infrastructure, government to improve infrastructure in terms of Equipment, in terms of ambulances. Wanataka pia walipwe. Remember pia, let me even end by saying the midwives, most of them are female. So kuna issue ya ujinsia hapa pia, right? We have seen where there are more females, it's a gendered issue which links to why they are not even treated well. So tunataka to turn around that conversation. Tuwe na hata wakunga wanaume, right? Let's start seeing a lot of that. So between now and next year, expect a lot of nguvu ya sauti ya wakunga.
Aha. Na register wapi eh? Manake nataka kujiunga. Eunice, kufunga tu chini ya dakika sekunde 30, tuambie kitu cha kufunga pengine.
Okay, asante sana Nick, Sandra. Cha muhimu chenye nataka kusema, kama tunataka kupunguza vifo za wamama na watoto wenye chini ya miaka 5, lazima tuweke hazina kwa wakunga na lazima tu improve training ya wakunga.
Naam.
So mashule inatakana sasa tuanze ku make sure tuna train people who come in wenye wanaanza kwa kukua wakunga. Okay? So because countries zenye zimekuwa na wakunga wengi, yenye imeinvest kwa wakunga wengi, maternal mortality and neonatal mortality ina reduce kabisa.
Naam. Iko chini.
So kama country ya Kenya inataka kuona difference in maternal mortality and neonatal mortality, they must invest in midwifery and they must ensure that they give quality to mothers and women.
Naam.
And how do we give quality? Kwa ku make sure hospitali zimewekwa bidhaa za kutosha ili huyu mkunga akiwa pale awe na kazi rahisi. Okay? Yeah, na hata pia inatakana waongeze ambulances so that huyu mama, kama tunataka kurefer mama kutoka level 2, level 2, 3 kuelekea level 4 penye atapata usaidizi, at least kuwe na gari za.